Karibu kwenye awamu yetu ya Longa Longa. Kumbuka kwamba kama unataka kushiriki Nipe Nikupe, kuna hiyo nambari ambayo tunakupa kwenye runinga yako. Piga simu, sema nataka kushiriki Nipe Nikupe na tutakupatia fursa hiyo. Tuko hapa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, lakini kama kawaida, hebu tuelekee mitaani tusikize tulipata majibu ya aina gani.
We uko na matilaba mwaka huu?
Na matilaba mengi sana. Moyo.
Hiyo ni source of water.
Matilaba.
Eh, niko nayo.
Matilaba yangu ni kununua gari.
Matilaba niko nayo, lakini sasa sijajua matilaba nini.
Mimi najua MATLAB, ile engineering ya kudesign.
Matilaba ni maslahi.
Kama ni resolutions, I got them.
Matilaba ya shida ya maisha ama.
Huu mwaka natarajia kuadhimisha matilaba yangu yote.
Matilaba ni nini?
Najua ni kama maskani hivi.
Matilaba ni kama routine tu hivi, mazoea tunapita pita tu hivi matilaba.
I'm not used to Kiswahili. Maybe English.
Labda uniulize swali lingine.
Matilaba inaweza kuwa ni huko kwa library, ile vitu ya kupanga vitabu.
Kwa kimombo ni resolutions.
Matilaba si ni mipango.
Mambo ambayo unataka kufanya.
Sina.
Sielewi sana mambo ya Kiswahili.
Mipangilio yako ya mwaka ukianza.
Naona kama matilaba ni kama majukumu.
Hatuna makao, tunaishi hohehahe.
Naweza penda kuwa na kazi njema ambayo si kila siku naamka kupigwa na baridi.
Na pia bibi wangu atapata kazi mahali pa kuweza kufanyia kazi.
Ni nia ya kusudia kitu yenye unastahili kufanya.
Kwa kweli tumeanza mwaka vizuri, Manake wengi wamejaribu.
Vizuri. Unaona wamejaribu sana na wengi pia wamepata kwa kweli.
Bakari.
Yale malengo, dhamira, nia ndiyo hayo matilaba. Lakini kuna methali moja ya Kiswahili inasema paka hashibi kwa wali, matilabaye ni panya.
Aha.
Paka hashibi kwa wali, matilabaye ni panya.
Maana
Maana yake ni kwamba paka hata ukampa wali hahisi chochote, lakini lengo na dhamira yake kubwa ni huyo panya.
Aha.
Nimependa yule mama amesema routine kama ametoroka. Hiyo ni routine alafu ametoroka. Ukweli ni kwamba matilaba ni maneno matatu ya Kiingereza. Kwanza desire. Umeona watoto wamemaliza KCSE. Unauliza ungependa kuwa nini? Oh, ningependa kufanya, ningependa kuwa. Pia katika mwaka ungependa mtoto, ni mtu, ni kitu, ni hela. Yaani ni nini kilicho moyoni ambacho unakitazamia? Pili, majasusi ama unapokwenda DCI wanakuambia wanafanya upelelezi. Well, they are looking for the motive. Dhamira ya huyu ambaye tunamshukiwa huyu. Matilaba yake alikuwa ni yapi?
Matilaba ya Matara yalikuwa yapi?
Bas.
Lengo hata si lazima iwe kwenye ubaya tu, hata kwenye mkeo, kama vile unataka kumfanyia kitu unamuuliza, juzi tulipanga hivi, lakini matilaba yako mwaka huu unahitaji mimi ni kufanya. Kwa hivyo kile kitu unachotaka kumfanyia mwenzao au wewe kufanyiwa.
Wacha nitoe mfano mbaya. Mtu akamuua.
Mbona
Mtu akamuua aliyemuoa. Kukaja kukafanywa upelelezi kukagundulika kwamba alikuwa anajua huyo akiaga labda kuna bima ambayo itatoka nipate hela. Hiyo dhamira ya kitendo chake ndio matilabai.
Aha. Na hili neno tweka kwa ule wimbo wa Christina Shusho wa Shusha Nyavu anasema tweka kilindini, nadhani kama sijakosea. Hili neno tweka.
Tweka lina maana nyingi kwa Kiswahili, ila maana za wazi na bayana ni kama mbili tatu, kwamba kupewa jukumu ambalo si lako, mzigo ambao haukustahi wewe. Ni kwamba unapetwekwa jukumu ambalo si lako, au unatwekwa jukumu kwa lengo kwamba utalitimiza. Kwa hivyo kitendo cha kupewa mamlaka au jukumu fulani ndiko kutwekwa. Na pia hata mzigo ukiekewa na kutwekwa, kuwekwa mzigo kwenye kichwa, ambaye haya gunia hilo pambana nalo.
Kwa hivyo hivyo wasema tweka na twika
ni vitu viwili ambavyo vinapelekana, mtu na ndugu. Na pia kutweka ni kitendo kama vile kuvuta inaitwa nini ile kanga kwenye bendera. Naam. Kwa hivyo unaweza kupandisha kamba kwenye bendera ndio kuitweka bendera.
Na hata napenda maelezo ya Bakari pia, kumbuka, na pia si lazima iwe ni majukumu ambayo hayataki, kwa sababu ukiitisha ubunge, ugavana ama urais, umechukua huo mzigo.
Kwa kupenda. Kwa hivyo na ndo wakati mwingine watu wanasema kama uliuitisha basi usitete.
Na ndo nasema ukubwa ni jaa.
Ukubwa ni jaa.
Haya.